Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mahali ambapo Mungu anapata wazo ni mstari wa 18.
When you look at verse 18,
Mungu anasema, Bwana Mungu akasema, sio vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
the Bible says, and the Lord says, it's not good for this man to be alone. I will make him a helper.
Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi.
And therefore, a woman is a helper.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimepigiwa simu sana,
There are so many people who have called me. I've received so many calls.
wakaniambia, mama,
And they told me, Mama,
hapana kusema hivyo juu ya mwanamke.
don't talk like that about women.
Lakini Mwanzo sura ya 2,
But in chapter 2 of Genesis verse,
mahali Mungu alikuweka mwanamke,
the position God put a woman is not about the pastor talking about.
sio Pastor Esther anazungumza. Nasema Bwana Mungu akasema.
It says, and the Lord said, We are not seeing Esther here.
Hapo hauoni Esther. Anasema akasema, sio vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia mwenye watakuwa 50-50.
And God said, it is not good for a man to be alone. I will make him a helper. One, not one who will be half half.
Hapana, si wanasema wanataka 50-50.
They are saying today, oh, we want 50-50.
Nitamfanyizia 50-50.
I will make him 50-50.
Hakuna mahali Biblia inasema 50-50.
There's nowhere in the Bible it's written.
Lakini anasema
But he says
nitamfanyizia msaidizi.
that I will make him a helper.
Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe sifa yako au mahali Mungu alikuweka kwa mwanaume, wewe ni msaidizi.
And as a woman, the position God has put you, you are a helper.
Na Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa sura ya 3 mstari wa 6
And therefore in verse 6 of chapter 3, we begin to see the genesis of problems.
tunaanza kuona shida. Mwanamke ambaye ameletwa kwa mpango wa Mungu, Mungu akampendelea.
A woman that was brought in the will of God, and God favored her.
Hakuna kupendelewa kama vile Mungu alivyopendelea mwanamke.
There is no favor like that one that God put on a woman.
Mungu hakumwambia mwanamke tunza.
And God did not instruct a woman to keep,
Alimwekea mwanaume atunze,
but he told a woman to keep and to take care of it,
achakarike, afanye kila kitu
to be busy for everything because of a woman.
kwa sababu ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.